Mgomo wa maafisa tabibu ukiendelea kote nchini, Waziri wa Afya katika kaunti ya Mackakos Dakta Daniel Yumbya amewasihi maafisa hao tabibu kurejea kazini ili kuendelea kutoa huduma za matibabu katika kaunti, akisema kuwa serikali imejikakamua kuhakikisha kuwa maslahi yao yanashughulikiwa ipasavyo.
Na wasii ili waweze kurudi kazini, kwa sababu sisi kama serikali, gavana alikuwa amefanya kikao maalum na wao, tukakubaliana mambo ambao walikuwa wanahitaji. Wale ambao walihitaji kupandishwa vyeo tuliwapandisha vyeo, na wale ambao walitaka kwenda kwa masomo tuliwakubalia kwenda kwa masomo, na madawa tumezidi kuongeza pesa za kununua madawa na reagents zote tuko nazo. Kwa hivyo basi tunawaambia kwamba hata wakiendelea kujadili na serikali kuu na COG warudi kazini, tuendelee kuwahudumia watu wa Machakos kwa sababu tunawahitaji.
Dakta Daniel Yumbya aidha akisema kuwa maafisa hao tabibu wamekuwa wakifanya kazi kwa zamu, akiwashukuru kwa kusikiza kilio cha wagonjwa.
Vile vile ningependa kuwashukuru viongozi wao kwa sababu wamekubaliana nasi kutuma watu kwa duty kila siku. Kwa hivyo waendelee kushikilia na madaktari wasaidie kokote ambako wanaweza kusaidia ili tuweze kuhakikisha kwamba mwananchi wa Machakos amepata matibabu ya kufaa.
Aidha, waziri huyu aliikosoa serikali kuu kwa fununu kuwa inapania kupunguza bajeti ya chanjo, akisema kuwa hatua hiyo itatatiza utendakazi katika serikali za kaunti nchini.
Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu wasiponunua hizo dawa kwa counties hatutapata hizo dawa. Kwa sasa kuna upungufu wa hizo dawa za chanjo. Kwa sasa dawa zile ambazo ziko na upungufu ni zile za measles na zile za polio, na hizo nimetoa agizo kwa sababu tuko na kiwango fulani kwa mahospitali yetu fulani. Nimetoa agizo ili yaweze kutolewa hayo madawa kupelekwa katika zahanati ama vituo vile ambavyo havina madawa.
Dakta Daniel Yumbya alizungumza haya baada ya kuandaa kikao cha majadiliano na waandishi wa habari kutoka kaunti ya Machakos.
Kwa sababu kama kaunti ama kama idara ya afya tumewekwa hapo kuhakikisha kwamba haki ya mgonjwa haidhulumiwi kamwe.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.